Kwanza kabisa nikisema mimi kama Msuva, kwanza namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kuwepo hapa, lakini pia namshukuru Mungu huko nilipotoka, maana safari haikuwa ndogo, ilikuwa kubwa kidogo, lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo. Lakini cha pili ningeweza kusema ni furaha pia kuwepo timu ya taifa kujumuisha. Kwa siku kadhaa za michezo ya nyuma ambayo imepita sikuwepo, lakini sio kwamba sikuwepo, sikuwepo kwa sababu no, nilikuwa kwenye timu lakini sikuwa na wenzangu. Ila kwenye timu nilikuwepo ila sikuwa na wenzangu. Imechezwa michezo minne nyuma. Ya, kama sikosei michezo minne ambayo hiyo michezo mimi sikufanikiwa kuwepo. Mwalimu alichagua wachezaji, lakini katika kuchagua mimi sikuwepo, lakini nilikuwa na sababu zangu na yeye pia tulikuwa tushaongea. Sababu za timu yangu ile mpya ilikuwa bado kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakamilika. Inaonekana bado Watanzania wengi walikuwa hawafahamu nini kinaendelea, kwa nini Simon hayupo timu ya taifa, lakini mimi always mara nyingi nakuwepo timu ya taifa. Hiki kipindi nilikuwa sikuwepo kwa sababu ya majukumu ya ile timu yangu mpya, kuna vitu vilikuwa lazima vikae sawa niende. Kwa hiyo mwalimu tuliongea na akaniambia na akaniruhusu, nafikiri ni wakati wako sasa wa kutulia na timu, ukisha settle nitakujumuisha na wenzako. Kwa hiyo tulikuwa tuko pamoja tunawasiliana muda wote. Na kikubwa kwa sasa hivi tuna focus na michezo ambayo iko mbele yetu miwili ambayo ni final. Kwetu sisi ni kama finali. Na sio sisi, hata wao pia ni finali kwa upande wao, lakini hasa Guinea. Naona Guinea kama yeye ndo kama ana nafasi zaidi kuliko Ethiopia. Kwa upande wangu mimi ninavyoona katika grupu letu linavyosema. Ila naweza nikasema sisi Tanzania huaga mara nyingi African, yani zote AFCON zote tulizocheza, tulizoweza kufuzu. Tulifuzu katika mazingira ambayo nahisi yako the same thing, yani yanafanana fanana. Ni magumu, hatupiti kirahisi rahisi dakika za. Kwa hiyo naamini pia Mungu ana makusudio yake mpaka palipotufikisha. Maana tusilalamike kwa nini hatukuwa bana pointi 9, 10 toka huko. Lakini Mungu pia ana makusudio yake. Mimi nafikiri tunatakiwa tujipange kwa hizi siku chache ambazo tuko nazo, tuweze kufanikisha swala letu, lakini pia tuna ndoto ya kufuzu tena kwa mara nyingine. Nafikiri ni mara tatu tunaenda, mara tatu au mara nne. Yeah, mara tatu mfululizo kwa sisi ya. Kwa hiyo tuna kiu, kiukweli tuna kiu, na Watanzania, sio sisi pekee yetu, Watanzania pia wana kiu. Hata bila kumsahau rais wetu pia anajitahidi kutupa support kiukweli, anatupa support na mara nyingi kila mechi huwa hata kama hatakuwepo anajitahidi, anapigaga simu tukiwa vyumbani, ya, anatupa sana hope. Kwa hiyo na sisi pia hatuhitaji kumwangusha, tunahitaji kupambana pia kwa ajili yake. Na serikali yake pia kwa ujumla inampa support na inatupa support pia sisi wenyewe wachezaji. Kwa hiyo nafikiri kila mchezaji anafahamu umuhimu wa hii michezo na wanajua nini tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kiukweli, tumejipanga vizuri kwa hizi siku chache ambazo tunatakiwa tufanye mazoezi, tujiandae ili tuweze tukacheze mchezo wetu wa kwanza ambao utaonesha taswira ya mchezo wa pili ambao tutakamalizia nyumbani tarehe 19. Hicho ndo kikubwa zaidi, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vimekaa kiufundi, siwezi kuviongea. Nafikiri kwa upande wa technical bench wanafahamu nini cha kufanya kwa upande wao kwa hizi siku chache ambazo zimebakia, kwa sababu hatuna muda tena wa kuanza kusema labda tunatengeneza hichi tunatengeneza hichi, ila wao wanajua nafasi yao, wanajua nini wafanye, wanajua kila mchezaji wamchezeshe katika kipindi gani na kwa wakati gani ambapo wanahisi wataona ule msaada wa ule mchezaji. Sisi unajua, sisi kama wachezaji kwanza, kama ulivyo mention hapo, wachezaji ambao tuko muda mrefu kwenye timu yetu ya taifa, lakini pia tuna kitu ambacho tumekipanga kama wachezaji tuweze kufuzu haya mashindano, kwa sababu ni mashindano pia yanatusaidia sisi wachezaji kiukweli, yanatusaidia sio sisi tu professional tunaocheza nje, hata wachezaji wa nyumbani inawapa pia exposure kuonekana zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna kiu, kiukweli tuna kiu na hatuna sababu ya kusema hatuwezi kufuzu. Mimi naamini tuna sababu ya kufuzu na tuna nguvu. Tunaomba tu uzima wachezaji wote ambao wameitwa timu ya taifa, wote tuwe wazima ili tuweze kuwakilisha nchi yetu na tuweze kuipambania nchi yetu, kwa sababu sisi ndio wachezaji. Hakuna mchezaji mwingine ambaye aba Labda ikitokea bahati mbaya mchezaji ameumia, labda ongezewe mwingine, lakini hatuombee hicho. Kikubwa sisi tunachoombea sote tuwe wazima wa afya, tuweze kuitumikia nchi yetu na tuweze kucheza na kila mmoja aweze kuonesha kipaji chake. Huwezi jua, inawezekana akaonekana na yeye akatoka hapa akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna kiu ya kufuzu haya mashindano. Kikubwa najua wanajua umuhimu wa Msuva, najua wanajua umuhimu wa Samatta na wachezaji wengine ambao wanacheza nje. Wakina Imidi wote tunaocheza sisi nje. Kuna yale mazoea, unajua ukishamuona mchezaji fulani ambaye amezoeleka kuwepo kwenye timu na huwa anacheza na pia ana msaada, kile kitu kinakuwa kinawastua. Lakini mimi naamini mchezaji yoyote anapoitwa timu ya taifa ameaminiwa na nchi, ameaminiwa na kocha pia na federation pia wenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri waheshimu maamuzi ya mwalimu, waheshimu pia maamuzi ya TFF. Japo mwalimu ndo anachagua wachezaji, sio TFF, lakini pia TFF wanahusika kwa upande mmoja kwa sababu pia wao ndio baba yetu, ndo anatulea, yeye ndo kama mzazi wetu TFF. Kwa hiyo mimi nafikiri yoyote atakayechaguliwa ana haki ya kuitumikia nchi kwa wakati huu ambapo amechaguliwa. Mimi kipindi ambacho sijachaguliwa sikuja, ni kweli watu wengi waliongea. Nafikiri ni yale mazoea kwamba wananionaga timu ya taifa na nafanya kitu ambacho wanachokipenda wao, wanachokihitaji kutoka kwangu. Kwa hiyo sasa hivi nipo, tuombeane tu Mungu, naamini kuna mazuri yanakuja. Kwa hiyo mimi nafikiri wala tusiongelee yale yaliyopita, tuangalie hizi mechi mbili ambazo ziko mbele yetu ambazo ni muhimu sana. Kilichotokea nyuma tuachane nacho, lakini sasa hivi tuangalie mipango ambayo tunapanga, mipango gani katika michezo ambayo iko mbele yetu, hasa huu wa kwanza na Ethiopia, kwa sababu hakuna mchezo mwepesi, hakuna mchezo mwepesi mbele yetu. Ethiopia ni timu nzuri, nimeiona na nilikuwa uwanjani mechi ya kwanza tuliocheza nao hapa, nilienda uwanjani kuangalia. Gine niliangalia tu kwenye simu. Kwa hiyo ni sio michezo mepesi kiukweli. Kwa sisi tunahitaji kufuzu. Kikubwa washabiki kama kawaida yao wanavyojitahidi kuja, basi waje kwa wingi. Najua sometimes inawaumiza matokeo, lakini hii ndio timu yao. Waje kutupa support, waje kwa wingi, waje watu, hata wale watakaobahatika, wale ambao hawatakobahatika kuja uwanjani basi watakuwa kwa nyumbani. Pia vile vile support yao pia inahitajika, kwa sababu unajua watakaa kwenye television wataangalia. Watuombee pia maombi yao tunahitaji, watuombee, lakini sio wao tu, hata sisi wachezaji wenyewe tunahitaji kuwa na utayari mkubwa ili na wao pia tusiwaangushe, japo wanajitahidi kuja kweli uwanjani, ila this time tunahitaji waje kwa wingi, waje kuona burudani, waje kuona mpira. Mimi naamini tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu, tutafuzu. Mimi na imani hiyo tutafuzu.